بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، الحمد لله، الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وأذن لنا بذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. Tunaendelea na mlango wa 56, باب فضل الجوع وخشونة العيش والاقتصار على القليل من المأكول والمشروب والملبوس وغيرها من حظوظ النفس وترك الشهوات. Leo tunaanza na hadithi ya 512 في بعض الكتب وفي بعضها 513. قال رحمه الله: وعن أبي محمد فضالة بن عبيد الأنصاري رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: طوبى لمن هدي إلى الإسلام وكان عيشه كفافا وقنيع. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح، وصححه الألباني في الصحيحة. حديث anayepokea الإمام الترمذي na ameisahihisha. Anasimulia Abu Muhammad Fadala ibn Ubaidillah au Ibn Ubaidi al-Ansari radhiallahu anhu kuwa amemsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema: tuba, hongera, bishara njema, liman hudiya ila alislam, kwa yoyote ambaye ataongozwa katika Uislamu. Wakana aishuhu kafafan, na maisha yake yakawa ya kujitosheleza, yani kile kidogo anachokipata kinamtosha, Allah kamjalia. Hongera pia kwa mtu huyu, yani anapata kiasi cha haja. Waqani, na akatosheka kwa kile alichopewa na Allah azza wa jalla. Ni mambo matatu atakayejaliwa mambo haya, Bwana Mtume anampa hongera, na hongera hii ni hongera ya kheri kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba haya yanatosha kuwa sababu ya kuingia katika pepo ya Allah azza wa jalla. Tuba, hongera, liman hudiya ila alislam. Kwa hiyo katika neema kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waja wake ni kuongoa au kuongoza katika Uislamu, wakaitambua haki. Hakika hii ni neema kubwa, lakini vile vile neema nyingine ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia kipato cha kumtosheleza, alafu akatosheka na hicho alichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Falkafaf huwa alkifaya min ghairi ziyadatin wala naqs. Maana ya kafaf ni kile kipawa ulichopewa au kipato ulichojaliwa bila ya kuzidi wala kupungua, wastani yani, hii inaitwa kafaf. Maana hadha, hii hadithi vile vile ni hongera kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia uwezo wa kawaida katika maisha ya kidunia, lakini vile vile wakaridhika na hicho walichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wanatambua matau dunya qalil, starehe za dunia ni qalili sana, si jambo la kupupia, si jambo la kulihangaikia, bali kidogo utakachojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tosheka na hicho, kwako itakuwa kheri. Kwa hiyo kama vile hadithi inaendelea kutuhamasisha kuipa nyongo dunia na kuto kushughulishwa mno na dunia. Qala wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يبيت الليالي المتتابعة طاوية وأهله لا يجدون عشاء وكان أكثر خبزهم خبز الشعير. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح وصححه الألباني في الصحيحة. حديث يبكي الإمام الترمذي رحمه الله تعالى katika sunani yake na ameisahihisha. Anasimulia Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kwa kusema alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam yabitu layali almutatabi'a, analala siku kadhaa kwa kufuatana, tawiyan, akiwa ana njaa, laysa fi batnihi shay, wa ahluhu la yajiduna ashaan, na watu wa nyumbani kwake hawapati hata chakula usiku. Wa kana akthar khubzihim khubza shair, Na kama ilikuwa ni mkate, mara nyingi mkate waliokuwa wanatumia ni mkate wa shairi, yani mkate wa kiwango cha kawaida mno. Fadalla hadha ala sabrihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala aljuu'. Hii inaonyesha subra aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye njaa. Alikuwa anapitia vipindi ambavyo zinapita siku kadhaa, hao ni mwambao wala uchao, allayali almutatabi'a, akiwa ana njaa nyumbani kwake hawapati hata chakula cha usiku. Lakini pia mara nyingine wakipata, wakitengeneza huo mkate unakuwa ni mkate wa shairi ambao ni mkate wa kawaida mno. Hii inaonyesha kama tulivyoeleza subra aliyokuwa nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika aljuu. Na tunapozungumzia mlango wa njaa, ni mlango ambao unazungumzia kuwa na subra pale mtu anapokuwa ametingwa na njaa. Aidan fi alhadithi fadilatu azwaji nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam bisabrihinna ala dhalik. Hadithi pia inabainisha fadhila za wake wa Mtume kwa kule kuwa na uwezo wa kuweza kuvumilia hali kama hii ya njaa na ukosekanaji wa chakula. Kwa hiyo hii ni historia iliyokuwepo katika nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam. Inaweza kumtokea yoyote katika familia yake. Hivyo kinachotakiwa baada mwenye nyumba kuwa na subra na mama mwenye nyumba vile vile kuwaiga wake wa Mtume alayhi salatu wassalam. Qala wa an Fadala au Fudala, wa an Fudalata ibn Ubaid رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان إذا صلى بالناس يخر رجال من قامتهم في الصلاة من الخصاصة وهم أصحاب الصفة حتى يقول الأعراب هؤلاء مجانين، فإذا صلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم انصرف إليهم فقال لو تعلمون ما لكم عند الله تعالى لأحببتم أن تزدادوا فاقة وحاجة. رواه الترمذي وقال حديث صحيح وصححه الألباني في الصحيحة. قوله الخصاصة أي الفاقة والجوع الشديد. Fudala ibn Ubaid radhiallahu anhu anasimulia kwenye hadithi hii iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi, na ni hadithi ambayo ameisahihisha rahimahullahu ta'ala. Anasema Fadala kuwa Mtume alayhi salatu wassalam kana idha salla binnas, alikuwa anapowasalisha watu wakati mwingine, yakhiru rijalun min qamatihim fi salati min alkhasasa, kuna watu wanadondoka ndani ya sala kutokana na njaa, hawezi kusimama wima kwa muda, wanaanguka. Wa hum ashabu suffa, na hao waliokuwa wanaanguka mara nyingi ni hawa ashabu suffa. Ashabu suffa taban tunawajua kama tulivyowaashiria fi ghairi ma hadithi, na hasa jina lao limetajwa sana katika huu mlango wa ashabu suffa hawa. Wakanu qurabata 70 kama tulivyoona fi baadhi alhadith, takriban kuwa ni watu 70, mushrifu wao ni Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Wa qulna anna suffa ni sehemu kama vile varanda waliotengewa msikitini, imeandaliwa maalum ikaboreshwa, wakawa wanaweza kulala hapo au kupumzika hapo au kujistiri hapo. Kwa hiyo wengi waliokuwa wanaanguka ni ashabu suffa, hata yaqula al-arab, mpaka walikuwa wanasema mabedui wale wanaona hali hii na hawawajui hawa watu na njaa wanazozipitia, walikuwa wanasema mabedui, haulai majanin, hawa wanaoanguka ndani ya swala itakuwa wenda wazimu. Fa idha salla Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ansarafa ilayhim, Bwana Mtume anapomaliza kuswali anawageukia ashabu suffa, ahlu suffa. Faqal, kisha anasema lau ta'lamuna ma lakum inda Allahi ta'ala, lau mngelijua ukubwa wa ujira uliopo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yenu, la ahbabtum an tazdadu faqatan wa haja, mngependa kuendelea na hii haja yenu na huu ufakiri wenu na hizi njaa zenu. Yani kwa subra mlionayo na mko katika njia ya khairi fi talab alilm, hakika ujira wenu ni mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lao mngelijua ukubwa wa ujira huo, mngetamani muendelee na hali hii hii. Kwa Kwamba kila siku mko kwenye dhiki, mko kwenye tabu, maadamu mnaendelea kuwa wavumilivu, kuwa na subra, fa ajrukum inda Allahi adhim. Fa fi hadha alhadith alhathu ala sabri ala alfaqri wa dhiqi alaish. Kikubwa ni kuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatuhimiza tuwe wavumilivu pale tunapokuwa katika hali ya ufakiri na dhiki ya maisha. Limadha? Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Anayemcha Allah na akawa na subra, Allah hakika hayapotezi malipo ya wale wenye kutenda wema. Kwa hiyo taban hapa kinachohimizwa sio mtu aache kula madamu chakuliwa kipo, bali kinachohimizwa ni kuwa na subra pale kinapokosekana chakuliwa. Lakini hata kinapokuwepo hicho chakuliwa, tumewekewa utaratibu wa kula. Lakini ashahid ni kwamba mtu anaposibiwa na hali ya ukata, laisa lahu ta'am, hana chakula, basi kinachotakiwa awe na subra. Lakini kikipatikana, maelekezo ni yapi? Hadithi inayofuata. Qala wa an Abi Karima Al-Miqdad ibn Ma'di Karib radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطنه، بحسب ابن آدم أكلات يقمن صلبه، فإن كان لا محالة فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. رواه الترمذي وقال حديث حسن وصححه الألباني طبعا في الصحيحة. قوله أكلات أي لقم. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi katika sunani yake na amesema kuwa hadithi hii ni hasan. Abu Karima Al-Miqdad ibn Ma'di Karib radhiyallahu anhu anasimulia kwa kusema, nimesikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema, ma malaa adamiyun wi'aan sharran min batnihi, mwanadamu hajawahi kujaza chombo chenye ubaya kwake kushinda tumbole. Yani hutakiwi kula ukajaza tumbo ukavimbiwa. Bihasbi ibni adama, inamtosha mwanadamu ukulatun, tonge kadhaa, yuqimna sulba, zitakazosimamisha mgongo wake. Yani ule chakula cha kukufanya uendelee kuwa hai, sababu tunakula ili tuishi, eh? Hatuishi ili tule. Yani yambaghi an nafhama hadha jayidan. Tunakula ili tuishi, tuweze kufanya mambo mengine muhimu, alibadat wattaat walqurbat, lakini hatuishi lengo letu likiwa ni kula tu. La, la, la. Ndio maana Bwana Mtume anasema bihasbi ibni adama ukulatun yuqimna sulba, zinamtosha mwanadamu tonge kadhaa ambazo zitasimamisha mgongo wake, zitamfanya awe hai, aweze kufanya mambo mengine. Kwa hiyo tunakula ili tuweze kufanya vitu vingine, yani kama vile petroli au mafuta kwenye gari. Sawa sawa, hakuna anayenunua gari ili aijaze mafuta. Yani watu wanajaza mafuta kwenye gari ili waweze kufanya mambo yao mengine, na kama hakuna mambo ya kufanya huwezi ukaweka mafuta kwenye gari. Idhan naakulu kay naish wala naish kay naakula, twala ili tuishi, hatuishi ili tule. Faman kana yani batnuhu hamma, yoyote ambaye yani hamu yake kubwa na hima yake kubwa ni kujaza tumbo lake, huyo amekula hasara. Qala fa in kana la mahala, ikiwa hakuna budi mtu kula we, fa thuluthun li ta'amihi, aligawe tumbole mara tatu, theluthi kwa ajili ya chakula, wa thuluthun li sharabi, na theluthi ya pili kwa ajili ya kinywaji, wa thuluthun linafasihi, na theluthi ya tatu ibaki wazi kwa ajili ya pumzi zake. Yani kama umekula sana, tumbo lako ligawe mara tatu, hiyo ndio umekula sana, lakini tonge mbili tatu yakfi, yani kadri ya maisha kuweza kuendelea. Leo kuna mtu akikaa kwenye meza, yani mashallah, mpaka chakula kenyewe kiseme basi, kiasi ya kwamba akishamaliza kula ile kusimama atafute mahala pa kushika, kama sio mtu wa kumuinua.
Walajib, yani siku hizi kuna mashindano mpaka ya kula. Man alladhi yaakulu akthara min ghairi, nani anakula sana kuliko mwingine? Taban kuna watu Allah amewajalia kindoo kile cha pilau, kindoo cha lita 10 kile anakipiga alafu akimbia, yani asimama akaenda mbio. Tamo si chupa za chai zile kubwa vikombe 12 apiga tatu zile na chapati dozen moja. Yani kuna watu wamejaliwa hivyo. Lakini sasa hii kuingia katika mashindano ya kula ili iweje yani? Laisa hadha yani min almusabaqat almahmuda. Sidhani kadha mashindano ya kula ni katika mashindano mazuri kwamba nani anakula kingi zaidi kuliko mwingine. Taban kama tulivyoeleza, matumbo ya watu yako tofauti. Kuna yule ambaye akipata kidogo yardha, kuna ambaye mpaka apate kidogo kiasi kikubwa yeye inakuwa ndio wastani wake. Lakini iwe itakavyokuwa, almuhim tumbo uligawe mara tatu. Sasa hii ya chakula weka chakula, ya maji iwe maji, ya kinywaji kinywaji, na hii theluthi ya mwisho ibaki wazi ili uwe comfortable kwa ajili ya kupumua. Maana ukijaza chakula hadi hapa, mara nyingine hata pumzi kuzipata inakuwa changamoto, kama vile umebanwa. Na hakika yani kula wastani ni katika kinga nzuri sana ya maradhi mengi. Ile kula alafu ukawa hujapitiliza kwenye kula, umekula wastani, ni kinga nzuri ya maradhi mengi. Na kula ukapitiliza vile vile ni sababu ya maradhi mengi. Yani yudhkar anna Kisra saala tabiban, mfalme huyu wa Furs aliwahi kumuuliza daktari, maddau alladhi la dawaa lahu, ni maradhi gani ambayo hayana tiba? Qala idkhalu ta'ami ala at'am, akamwambia maradhi ambayo hayana tiba ni kula kabla ya njaa. Umeshiba lakini bado wataka uongeze. Idkhalu ta'am ala at'am, kuweka chakula juu ya chakula. Kwa hiyo ili uweze kuishi salama hata katika afya yako, kula kadri ya hitajio. Usile kwa ajili ya kukikomoa chakula. Chakula hakijawahi kukomolewa na yoyote, bali anayekikomoa chakula, chakula kinamkomoa yeye. Ndio maana zama hizo kulikuwa na mambo ya kupakuana, sijui ilikuwa ni itikadi gani. Kuna aliyewahi kupakuliwa hapo? Mnajua kupakuliwa? Yaani ile mtu amekula hadi kavimbiwa, anahema na pua, mdomo hafunguki, au anahema na mdomo, pua hazifanyi kazi tena, kashiba kavimbiwa yani. Analazwa chini hapa, tumbo juu hivi, inachukuliwa sinia na mwiko, anapakuliwa. Mwiko unapitishwa ule juu ya tumbo, anaamba cha baba hiki, kama vile unapakua kwenye sufuria, na wala hakuna chakula. Mwiko ukipitisha juu ya tumbo utakuja na chakula. Cha baba kinawekwa, chakula hewa kinawekwa kwenye sinia, cha mama, cha shangazi, cha mjomba. Alafu mwisho wa siku akiinuka anajiona yuko sawa, lile vimbizi limeisha. Sijui kwa nini watu walikuwa wanafanya hivi, sijui kuna itikadi gani, Allahu Taala a'lam. Lakini yote kwa yote, dawa ni kula wastani, usile kiasi ya kwamba ukiona chakula kingine huna hamu tena. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anatuhimiza tuwe na subra, tuweze kuvumilia shida na njaa, lakini pale inapopatikana neema ya chakula pia mtu ule wastani, yani kiasi ambacho kitakufanya uweze kuendelea na mambo yako, isiwe tena umevimbiwa chakula ikawa ni sababu ya kukufanya ushindwe kushiriki katika ibada. Mwezi wa Ramadhani unakuja leo, Shaabani imeingia au itakuwa Rajab 30 leo nafikiri, kesho labda ndiyo Shaabani moja. Ramadhani anakuja baada ya mwezi takriban, Allah atufikishe salama salmini. Sasa katika mwezi ambao Waislamu tunatakiwa tujifunge kibwebwe kwenye ibada ni mwezi wa Ramadhan, kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Ramadhani yote, lakini hasa 10 la mwisho. Kana idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadhan shadda mizara wa ayqadha ahla wa ahya laylahu. Na kikubwa kinachowakwamisha Waislamu kufanya ibada mwezi wa Ramadhan au kuzifanya kwa tabu, watu wanakula sana Ramadhani kushinda miezi mingine ya kawaida. Huko kwenye watu huko na huko kwenye vyakula watu wanakula kweli kweli mpaka unawahurumia.
Yani mtu ile swala ya Isha jinsi alivyoikomoa iftari mpaka anakuja kuswali baada wakati anapiga takbira, baada ya kusema Allahu Akbar, ile takbira inatanguliwa na cheuzi. Sasa ngoja wakati wa kurukuu na wakati wa kusujudu, utafikiri ngamia anavyoteremka, yani apinde ubavu wa kushoto aje wa kulia, atangulize mkono, ufate mkono mwingine mpaka anafika chini, imamu yuko kwenye tayatu, yeye ndo anakwenda kwenye sijida ya kwanza. Yani sasa mtu huyu tarawehe kweli ataiweza? Shibe ni ukifanya masiara anacheua na kutapika hapo juu ya kapeti. Kwa hiyo naam, kula tunatakiwa tule, lakini bihasbi ibn adam luqaimat yuqimna sulbah. Leo tutakomea hapa insha Allah taala. Kesho biidhni albari, majlisi inayofuata tutaanza hadithi ya 516. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.